From Oman, Muscat, London. Small London. Ndugu zangu, mmeamkaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi aliyeniumba mimi kwa sura na mfano wake, na binadamu wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni vimiungu vidogo vidogo. Ndio maana Mungu akatupa dunia hii tuitawale. Nitarudia tena hii, Mungu alituamini sana sisi binadamu, lakini sisi binadamu tukamkosea Mungu, tukampa shetani mamlaka yote ya ulimwengu, tukawa chini yake. Lakini Mungu ni wa huruma sana, alituletea mkombozi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndugu zangu, mnaendeleaje? Natumaini mnaendelea vizuri kabisa. Kama mnaendelea vizuri, nami nashukuru Mungu kwa sababu uzima ni kitu cha msingi sana. Kama unapitia changamoto yoyote ya kiafya, nikupe pole, maana ninaelewa ukiwa mgonjwa bwana, akili haikai sawa. Ninakuombea uzima kwa Mungu. Mungu akujalie uzima. Wale wanaopitia changamoto, Mungu awatie nguvu. Mungu awapiganie, awatetee. Tumtegemee Mungu katika hali zote, maana Mungu ni mwenye nguvu. Aliyeumba kila kitu, basi hawezi kushindwa kukupa nguvu, kukutetea, kukupa afya njema. Muamini tu. Muamini tu hata kidogo. Ndugu zangu, nitaongea kitu kidogo kwanza kwa Kiswahili, halafu nitakuja kwa Kizungule. Tunaelewana? Sasa ndugu zangu, kuna kitu kimoja mdogo wangu mmoja amenishitua na mimi nimeona nisikae kimya. Ameniambia, dada, kuna siku uliniambia niwe natunza pesa. Lakini sasa kuna rafiki yangu mmoja alitunza pesa na ilivyofikia wakati akamwambia bosi wake azitume nyumbani. Alivyotuma nyumbani akashangaa wamemkata pesa za internet na wakamwambia kwamba wewe hizi pesa nyingi wewe umezitoa wapi? Wakachukua baadhi ya pesa wakamkata. Sasa yeye akaogopa, sasa dayepi mimi nitasave vipi pesa? Ni bora niwe natuma zote nyumbani. Nilishampa ushauri mdogo wangu pembeni, lakini ninarudi hapa kutoa ushauri mwingine kwa ndugu zangu. Usiache kutunza pesa kwa sababu unaogopa watazikata. Cha msingi ni hiki, okay? Na usitume pesa zote kwa sababu hiyo. Jamani ndugu zangu kina Shagala, sasa ni wakati ambao tuamke. Tuamke jamani, usitunze pesa ndani. Niliwahi kusema siku moja, nenda kafungue benki account. Ni rahisi sana. Kafungue benki account. Benki account unatakiwa tu uwe na kibataka ID, yani ID yako ya hapa Omani, uwe na ID ya bosi wako, uwe na barua ya udhamini wa bosi wako. Na ukienda kufungua, ingia mwenyewe kule ndani. Kama hujui Kiarabu, kuna mtu atasema mimi sijui Kiarabu. Mwambie mimi sijui Kiarabu, nielekeze hatua moja kwa moja kama hatua ya mtoto mdogo, atakuelekeza. Hata kama hujui kutumia hiyo kadi, kuna watu wako special pale watakuelekeza jinsi ya kutumia kadi yako.
Okay, nataka niongezee hapa kwamba unaweza kuwa na wasiwasi labda ati kwa sababu hujui Kiingereza. Kuna baadhi ya mabenki kuna Waswahili wengi tu. Waswahili wengi sana wako kwenye mabenki. Ukishindwa kabisa tumia Google. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ndugu yangu.
Usiweke pesa ndani kama una mashaka na hapo unapokaa, maana wengine hawaaminiki. Tufungue macho. Okay? So lazima utunze pesa, lazima. Mama mtumishi nimeshasema, usipotunza pesa kikikukuta kitu usije kulia. Okay?
Na pia ningependa niongezee hiki kitu, tafadhali sana, mtumishi wa ndani.
Watumishi wa ndani tuwaheshimu mabosi zetu. Na wale mabosi zetu tutende haki kwa wafanyakazi wa ndani. Kwa sababu yuko Bwana mmoja tu anatuangalia wote, anayetoa hili jua likawaka, hili jua hili, aliyetoa hili jua anatuangalia wote, macho yake yote anatuangalia sisi. Mfanyakazi, mheshimu bosi wako, fanya kazi yako vizuri, na bosi tenda wajibu wako. Sikutukani, ila nakupa sangine ubabosi mnajisahau.
Tambua na sisi tuna Bwana mmoja atatutetea. Hilo unalolifanya ukizani kwamba ni Shagala hawezi kufanya kitu, lakini yuko mmoja atakaye kufanya kitu. Kwa hiyo basi tumuheshimu Mungu na tupendane. Hata kama huwezi kumpenda mtu, basi usiwe na sababu ya kumchukia, eh? Kina Shagala mchukie, lakini msitende dhambi. Leo lazima niwaachie neno moja la kibibilia. Maana yake unaweza maadamu amekukasirisha sana, eh? Na ukatamani kuunguza chapati, ukatamani kuunguza nguo. Nyie msichome nguo. So ndugu zangu, nitaishia hapa. Niko London ndogo. London yenye joto. Nashukuru sana kwa kuangalia mpaka mwisho. Usikose video zangu zinazokuja kwa sababu zitakusaidia sana. Mungu akubariki sana, Mungu akutetee na akupiganie. Nawapenda, lakini Yesu anawapenda sana. Sana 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 sana. Hakuna binadamu atakaye kupenda kushinda Yesu. Ujumbe wangu ni huo. Hello guys. Hi. Live from Oman, Muscat, London. Small London. Good morning guys. Good morning world. Good morning my online family. Today I'm going to talk English only. Ha, I'm sorry. I am a Swahili guys. I'm sorry. I am a Swahili guys.
So guys, this is missing part from my Swahili version. You know what guys, no matter what you're going through, have faith in God. And even if you are sick, even if you have difficulties, remember that there is God. The God that created everything cannot fail to strengthen you, to defend you, to protect you and heal you. So have faith in him. It shall be well, my dear.
I pray that God will see you through all you are going through. I'm sorry for my broken English. Omani people have destroyed my English. Eh? When you talk to them, you have to talk broken English. This is so sad. So guys, today I want to share a small thing. Okay? Guys, there is one of my fellow sister, housemaid. She told me that she's afraid to keep money in the house because one of her friend, she was keeping money, and when she wanted to send it home, she gave it to her sponsor to send it back to Africa. Then later they deducted the money for the internet, and also they asked her why is she having this a lot of money and where did she get this money. So they cut her salary, some of the money, okay? And this young lady, she's saying she cannot keep money because of that. So my option is this. This is my advice. Do not keep money in the house if you do not trust those people. Okay? I once told you, I advised you, go and open a bank account. And when you are going to open a bank account, even if you don't know how to use the card, go inside the bank yourself. Ask them, even if you don't know how to speak Arabic. Tell them. You can Google also. Tell them, I want to open this, but I don't know how to use it. I've never used it. Please teach me step by step, like a baby. They will teach you. They are those people special to teach you. They will teach you. Don't be afraid to use bank account. Why I'm saying that, go yourself inside, open that. Because if you use your sponsor to open, then if he knows your password, if he is not trustworthy, you will cry someday. Okay? So ask them, they will help you. Opening a bank account is not hard. You need your own ID, Bataka or Ikama. You need your sponsor ID. You need also a witness letter from your sponsor. How to say it? Witness letter. Eh? You need a letter from your sponsor. Only three things and your passport. Go yourself and do it. Do it before it is too late. And I tell you, Mama servant of God is telling you, do not send all money home and do not keep it inside. Eh? I've told you. And this is my last message to my housemates. Please respect your boss no matter what. And you My dear bosses, Arab people and even non-Arab people, do right. Give your housemates, your servants, their right on time. Even if you think Shagala or housemaid or Kadama cannot do that, cannot do something to you. But remember, the one who's letting this sun to rise, the one who lets this sun to rise, he will come on you. He will punish you. Because we only have one power that is watching all over. So remember this, my dear bosses. I'm not insulting you. With all my respect, I respect you. So we remind ourselves sometimes, because you have money, you think you can do everything. No, this money comes from this God. Because even that money, it's not your money. It is God's money. So that is my message for you, my dear bosses. May God bless you. Whoever who is doing the right thing, may God bless you and protect you, my dear bosses. You are so special to us. You help us. God has helped you and you are helping us. It is equal. You have to equalize. There is no way. Poor people will always be there and bosses will be there. It is written in the Bible. You cannot deny the fact. So remember that, my dear boss. May God bless you. My dear Lord Jesus bless you. And see you guys. I'm enjoying this day because it's beautiful. I want to keep preaching and preaching, but it's enough. Bye, guys. God bless you.